Nikimaliza semina hii Jumatatu arudi nyumbani, yuko hapa na waangalia watoto wake. Tulipomaliza huo semina, wanatoka nje, mama amenuna, asema najua mmemwambia kwamba niambie. Akasema mama, huyu Mgogo ndivyo alivyo, huyu Mgogo ndivyo alivyo, yaani mahubiri yake hayaeleweki. Akasema sisi hata namba yake hatuna, wala hatuna mawasiliano naye. Wewe umeona sisi tumeingia kwa kuchelewa, tumemkuta sasa, tumemwambia sana. Akasema mtakuwa mlimpigia simu, hatuna namba yake. Mgogo ndo ana matatizo hivyo hivyo, anaingilia hata vitu visivyomuhusu. Mtu mmoja aliniambia, alisema Mgogo, kuna wakati nawazaga ni support huduma yako kwa sababu najua unaweka mtandaoni, unagharamia, una vijana wa IT unawalipa na ni support na mimi, lakini kila nikiwaza ni support nakutana na nyundo naahirisha, nasema simpi, yaani kila nikinani simpi. Ndio maana gari ya kwanza niliyoendesha alininunulia Mkenya mmoja, alinipigia simu akasema, Pastor, hivi kwa mahubiri yako hivi kuna watu wanakupaka sadaka kweli? Nikasema mara moja moja kuna watu wanakumbuka mara moja kwa mwaka, naweza kupokea wawili watatu. Akasema nilijua hawawezi kukupa mahubiri yako nyundo hizo upambane na hali yako. Akasema yani hawawezi, mimi najua. Lakini yule Mkenya alichoongea ni uongo. Wangapi mnasikiliza kama mahubiri yangu mtandaoni? Wangapi mmewahi kutuma? Support. Yaani wote mlionyosha hapa, hakuna aliyewahi kutuma hata dola moja. Unaona pastor, bahati nzuri umeniita, hawa nitakusanya mwenyewe.